Vikosi vya Ukraine vilifanya shambulio la usahihi dhidi ya kituo cha amri cha jeshi la nane la silaha zilizounganishwa na Urusi huko Khartsyzsk inayokaliwa na Urusi katika mkoa wa Donetsk. Mkuu wa wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi cha Ukraine amesema hivyo. Jeshi lilisema ya kuwa Urusi imekamata kituo cha kuratibu mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine na raia haswa huko Kurakhove, ambapo baada ya wiki za vita vikali Urusi ilitangaza mapema wiki hii ya kuwa imeweza kuiteka kikamilifu Kurakhove. Hatua zote muhimu zilichukuliwa ili kupunguza hatari kwa raia, mkuu wa wafanyakazi alibainisha hivyo, ambako pia Khartsyzsk iko karibu kilomita 25 mashariki mwa Donetsk inayoshikiliwa na Urusi na imekuwa ikikaliwa na Urusi tangu kuanza kwa uchokozi wa mwaka 2014. Wafanyakazi wakuu hawakutaja ni silaha aina gani iliyotumika katika shambulio hilo au kiwango cha uharibifu uliosababishwa katika eneo hilo, ambapo Ukraine pia huweka makombora ya kutengenezea nyumbani na ndege zisizo na rubani za masafa marefu pamoja na silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kama vile HIMARS, ATACMS au makombora ya Storm Shadow. Mashambulizi kama hayo yaliripotiwa katika siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mgomo wa usahihi dhidi ya kituo cha amri cha Urusi huko mkoani Kursk katika mwezi huu wa kwanza na jingine katika eneo hilo mnamo Januari 2 mwaka huu. Mapema Januari 8, jeshi la Ukraine liliweza kutangaza shambulio la masafa marefu lililoweza kufaulu dhidi ya ghala la mafuta la Urusi katika jimbo la Saratov ambalo liliweza kutoa mafuta kwa kituo cha karibu cha anga cha Engels -2. Pia taarifa za Urusi na Ukraine, lakini pia huko Mashariki ya Kati na maanisha Israeli na mataifa mengine kama Yemen, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp pia nimekuwa nikiweka taarifa nyingi, lakini pia baadhi ya matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, yani kwa mwezi, kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp. Hivyo basi nakukaribisha muda wote ambao utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Naye Jenerali Mykhailo Drapatyi ambaye ni mkuu wa majeshi ya nchini Ukraine amesema kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskiy kuhusu mizizi ya matatizo yanayoikabili brigedi ya 155 ya Anne wa Kivu iliyofunzwa huko nchini Ufaransa na kuwasilisha suluhisho kwa brigedi hiyo. Matamshi ya jenerali huyo yalifuatia uchunguzi wa vyombo vya habari uliodai kuwa wanajeshi wa kikosi hicho cha Anne wa Kivu waliotumwa karibu na Pokrovsk wamepata hasara na wameondoka bila ruhusa kwa wingi kutoka na amri na mpangilio mbaya ndani ya uongozi wa kijeshi wa Ukraine. Mapungufu mengi ya kimfumo yalifanywa na kamandi ya kikosi cha ardhini ambako wafanyakazi wakuu wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine na kamandi ya utendaji. Kamanda huyo aliandika kwenye mtandao wa kijamii, ambapo pia Drapatyi aliteuliwa kuongoza vikosi vya ardhi Novemba mwaka jana.
miezi kadhaa baada ya brigedi hiyo kuundwa rasmi. Bila kufichua maelezo yote kabla ya hali zote kuanzishwa, Drapatyi alikubali usimamizi usiofaa, makosa katika uajiri na mpango usio kamili wa mafunzo ndani ya kitengo hicho. Kamanda huyo alisema changamoto kubwa ni ufanisi mdogo na ari ya makamanda wa ngazi ya kati ambao wanasimamia watu moja kwa moja. Suluhu husika tayari zinatekelezwa kwa kuzingatia kuajiri maafisa na makamanda wenye uzoefu katika ngazi zote, jenerali huyo alisema, akiongeza kuwa askari wa brigedi ya 155 watapata mafunzo ya ziada. Wahudumu wa kitengo hicho pia watapewa simu ya dharura, kamanda huyo ameongeza hivyo. Mbali na ripoti rasmi za kila siku, ninataka kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na kusikia kutoka kwa askari jinsi maamuzi yetu yanaathiri motisha yao na hali halisi ya mambo, amenukuliwa hivyo kamanda huyo. Na aliongeza kuwa kulingana na jumla, brigedi pia imepokea wanasaikolojia ili kuimarisha mshikamano wake wakati wa kushikilia nafasi karibu na Pokrovsk. Na pia alisisitiza kuwa upande wa Ufaransa umetimiza kikamilifu wajibu wake kwa Ukraine. Brigedi ya 155 ilikusudiwa kuwa mradi wa bendera kwa brigedi za Kiukrania zilizopewa mafunzo na silaha kwa usaidizi wa washirika wa kigeni, ambako rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron alitangaza mwezi wa 6 mwaka uliopita ya kwamba Ufaransa itatoa mafunzo na vifaa vya kijeshi kama sehemu ya mpango huo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unaitembelea kila siku na kila wakati JMTV kwa habari na matukio zaidi kutoka huko nchini Urusi na Ukraine. Pia taarifa za Urusi na Ukraine, lakini pia huko Mashariki ya Kati, na maanisha Israeli na mataifa mengine kama Yemen, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp pia nimekuwa nikiweka taarifa nyingi, lakini pia baadhi ya matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, yani kwa mwezi, kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp. Hivyo basi nakukaribisha muda wote ambao utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati.